Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli,
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
mtumishi wako una CV ipi? Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nikamtandika, nikamuua.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Alimuua simba na dubu pia.
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Sawa. Sawa.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa.
Kai, sio hizi nguvu unazozisikia. If you see me killing a lion,
Kama ukiniona nikimuua simba, ilikuwa ni Mungu ambaye alinisaidia.
it was God who helped me. Bwana aliyeniokoa.
The Lord who saved me.
Hebu sema, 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 sema.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa,
Ndio. Ukikumbuka kujenga CV yako, hakikisha ya Mungu ni ya juu.
Remember,
If you remember to build your own CV, amejenga ya kwake, lakini amehakikisha ya Mungu iko juu ya CV yake.
he built his, but he made sure that God's CV is above his own.
Sawa,
aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Ndio. Ndio. Sio mimi ninapigana.
It's not I who is fighting.
Bwana aliyeniokoa.
It is the Lord that delivered me.
Kumbe hata simba na dubu nilitokea mimi nikawapiga, lakini nyuma yangu ama mbele yangu kulikuwa kuna mkono wa Bwana, na ule mkono haujaondoka juu yangu, ambao ninauona hata juu ya huyu Mfilisti, ndiye atakayenisaidia.
So even lions and bears, it was me that fought them. But behind me or before me, there was the hand of the Lord. And that hand has not left me. That I also see him with his Philistine is the one that is going to help me.
Usiku wa leo hata nikukumbushe, ukikumbuka kujenga CV yako, hakikisha ya Mungu iko juu ya CV yako.
Tonight I want to remind you, when you remember to build your own CV, make sure God's CV is above your own.
Mashata rabosika ya taboka.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Enenda.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
Ingawa unaenda, ngoja tukuvalishe mambo ya vita.
akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Sawa. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribisha.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi,
Akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sio sampo yangu.
maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi,
Akavivua fimbo peke yake mkononi,
akajichagulia mawe laini,
akachagua mawe. Just simple weapons.
Silaha ambazo ni nyepesi.
How can you fight a giant with just a stick and a stone?
Unawezaje kupigana na jitu kwa fimbo na jiwe?
Ushindi wa vita sio silaha uliobeba,
The victory of the war is not the weapon that you carry.
ni Mungu aliye upande wako.
It is God who is on your side.
Just by only a stick and a stone.
Kwa fimbo tu na jiwe.
Kibinadamu inakataa.
By carnal mind, it does not make sense.
Endelea. Kuna vitu kama saba tutaviona hapa.
akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Akamsogelea Daudi.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi,
Alipomtazama huku na huku, kijana kadogo, akamdharau,
akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
kwa kuwa ni kijana mtu mwekundu mrembo. Endelea.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Je, mimi ni mbwa, umenijia kwa fimbo?
Mfilisti akamlaani Daudi
Akamlaani Daudi. Hapo vita imeshaanza, takuonyesha.
kwa miungu yake.
Kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Wewe unanijia kwa fumo,
You come to me with a sword.
unanijia kwa hayo unaonijia, lakini mimi nakujia wewe sio kwa experience yangu, sio kwa silaha nilizozibeba ulizozidharau.
You come to me with the things that you come with. But I come to you not with my own experience, not for the weapons that you have despised.
Ukimjua Mungu uliye naye na uwezo wa rehema alionazo katika kushindia vita, haijalishi una silaha ndogo au una silaha kubwa, ushindi ni upande wako.
When you know the God that you have and the power of mercy that he has in overcoming warfare, it doesn't matter if you have a small weapon or if you have a big weapon, victory is on your side.
Hata ukatembea na silaha kubwa, hata shetani anajua bila Mungu hauwezi.
Even if you walk with great weapons, even Satan knows without God you are nothing.
Anasema mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, wewe unayoyatukana.
He says, I come to you by the name of the Lord, the Lord of hosts of Israel, the ones that you are defying.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Bwana sio mimi, wewe umesema utaniua, lakini Bwana atakuua.
It's not me. You said you will kill me, but the Lord will kill you.
Mashapa lagata kabasa. Bwana atakuua. Sema Bwana atakuua.
The Lord will deliver you.
Usiku wa leo Bwana auwe kila roho inayokufuatilia, kila madhabahu inayokufuatilia, kila madhabahu inayokupinga, kila aina ya nguvu za giza.
Amen. Whatever altar that is following you, every altar that is against you, every power of darkness, you are fought by your own.
Umeshapambana mwenyewe. Usiku wa leo Bwana auwe hizo madhabahu.
Tonight, may God kill those altars.
Usiku wa leo Bwana mashabalagadagarabusiata.
Tonight, may the Lord.
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami nitakutandika.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili
Hapo ndio napenda usikilize kwa makini, maana alikuwa anatuma ujumbe kwa vizazi vyote duniani ili kwamba
That is where I want you to listen carefully. Because he was sending a message to all generations so that
kwamba dunia nzima wajue
dunia nzima, sikiliza, Wachaga wajue, Wasukuma wajue, Wapare wajue, Wakorea wajue, Wachina wajue, waliookoka wajue, ambao hawajaokoka wajue.
let the Chagas know, the Sukuma know, the Pare know, let the Koreans know, the Chinese know, the saved ones know, the ones that are not born again know, that I use today to send a message, not only to the believers, so that the world, say the world should know,
Yani natumia siku ya leo kutuma ujumbe, sio kwa ajili ya waliookoka peke yao, ili ya kwamba dunia, sema dunia ijue. Anasema ili ya kwamba dunia ijue. Ijue nini?
so that the world should know.
ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Wajue ya kuwa yuko Mungu katika
Nao jamii ya watu, watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana,
na jamii zote za watu, watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana. Mashakabalagadosi hata wote wamepaniki, na kuna mtu ana siri.
People have panicked, but there is someone that has a secret.
Wote wamekimbia hadi wafalme.
People flee, even the kings.
Usipojua Mungu kitu Mungu anaweza kufanya na wewe,
If you don't know what God can do with you, you live the life of fear.
utaishi maisha ya woga. Maadui watakutesa, shetani atakutesa, mizimu itakutesa.
The enemies are going to torment you. Satan will torment you. The ancestors will torment you.
Rehema zikihusishwa, jamii nzima itajua ya kwamba Mungu hahusishwi.
When the mercies are involved, the entire assembly will know that God is not involved.
Mungu hashindi vita kwa upanga, yeye anajitetea mwenyewe, maana vita ni vya Bwana.
God does not win the battle with a sword. He defends himself because the battle is the Lord's.
My God.
naye atawatia ninyi mkononi mwetu.
Atawatia ninyi, sio mimi.
It's not me.
Bwana atawatia ninyi mikononi mwetu.
The Lord will deliver you into my hands.
Ndiyo.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akamkaribia, anamkaribia Daudi.
akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na huyo Mfilisti.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Akatoa jiwe moja peke yake, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti. Bwana alilichukua likaelekea kwenye paji la uso, mahali ambapo hakuna bampa, Mahali ambapo hakuna chepeo.
The Lord took it and went to his forehead, A place where there is no buckler. A place where there is no helmet.
Akali direct kwenye paji la uso.
He directed it to the forehead.
Ndio.
Jiwe hilo likamwingilia kipajani,
Likapita kwenye paji la uso.
akaanguka chini kifudifudi.
Ghafla akaanguka chini kifudifudi.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Walakini Daudi yeye wala hakuwa na panga kwenye mkono wake.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake,
Ndipo Daudi akapiga mbio juu ya Mfilisti, akatoa upanga ule ule aliokuwa nao yeye, akaufuta halani mwake, akamkata kichwa.
akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Ndio.
Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata.
Na watu wa Israeli na Wayuda wakainuka, wakapiga kelele, wakafuata nyuma. Bwana akikushindia hata waliokuwa waoga wanainuka.
When God defeats for you, even those that are fearful, your relatives will rise up.
Ndugu zako wanainuka, dada zako wanainuka, kanisa lako linainuka, marafiki zako wanainuka.
Your sisters will rise up. Your church will rise up. Your friends will rise up.
Bwana akupe ushindi ili watu wa kwenu wainuke, waende mahali ambapo walizuiwa muda mrefu.
May God give you victory. So the people from your land raise. They should go where they should for a long time.
Bwana akupe ushindi ili kabila la kwenu liinuke, ili watu wa kwenu wainuke.
So that the tribe of your land will raise. So the people from your land will raise.
Wamezuiwa kwa muda mrefu, wamekwamishwa kwa muda mrefu, lakini Bwana anapokupa ushindi na wenyewe wanainuka.
They've been stopped for a long time. They've been blocked for a long time. But when the Lord gives you victory, even themselves will rise.
Mke wako atainuka tena, watoto wako watainuka tena, biashara yako itainuka tena, wafanyakazi wako watainuka tena.
Your wife will rise again. Your children will rise again. Your business will rise again. Your staff will rise again.
Sema amina. Mashaka balagarabosiata. Hao watu walikuwa hawajawahi kuinuka,
These people had never rise.
walikuwa wanaogopa.
They were fearful.
Wakimsikia Mfilisti wanatetemeka.
When they hear the Philistine, they used to tremble.
Lakini Mfilisti alipoanguka, kuna watu mnatakiwa muangushe huyo Mfilisti.
But when the Philistine fell down, other people, you are supposed to defeat this Philistine.
Ndio baba yako atakuwa na ujasiri tena, ndio mama yako atakuwa na ujasiri tena, ndio mume wako atakuwa na ujasiri tena.
That's how your father will be strong again. That's how your mother will be confident again. That's how your husband will be confident again.
Ushindi wako ni ushindi wa familia.
Your victory is the victory of the family.
Ushindi wako ni ushindi wa watu wa kwenu.
Your victory is the victory of the people from your land.
Endelea.
Nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malangoni mwa Ekroni.
Sawa.
Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni.
Sawa. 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 Sawa.
Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao.
Wana wa Israeli wakateka nyara.
Naye Daudi akakitoa kichwa cha yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake.
Sawa. Sawa.
Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitokea ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abner, jemedali wa jeshi, je, Abner, kijana huyu ni mwana wa nani?
Sawa. Huyu ni nani huyu? You will never create any attention until you win war.
Hawezi kutengeneza
You will never create any attention.
you.
Anyone who will bring attention is the one who have already overcome a war. Endelea.
Kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, e mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema.
Sawa. Siwezi kusema.
Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli.
Na huo ndio ulikuwa ushindi wa Daudi.
And that was the victory for David.
Sasa tuangalie mambo kama sita ya haraka.
Now let us look at six things.
Jambo la kwanza,
The first thing,
maandiko haya tuliyoyasoma
the scriptures that we've read.
yanatuonyesha wazi kabisa Mungu hapa ushindi wa nyenyekevu. A humble boy with just a stick
Kijana mnyenyekevu ambaye alikuwa na fimbo tu
and just a slightly stone,
na jiwe jepesi
anashinda jitu lenye nguvu.
defeats a powerful man.
Na siri ni nini?
And what is the secret?
Alijua sio yeye anayefanya,
He knew he was not the one that is doing it,
ila ni Mungu anafanya kupitia yeye.
But God is doing it through him.
Watu wengi wanafikiri wao ndo wanafanya,
Many people think that they're the ones that are doing it.
na ndio maana hawezi kushinda.
That's why they cannot defeat.
Ukiona ni wewe, hauwezi kumpa Mungu ule utukufu atakaostahili.
If you see that it's you, you cannot give glory that he deserves.
Akifanya utaona umestahili.
When he does it, you see yourself as worthy.
Lakini kila anayeona ni Mungu anafanya kupitia yeye.
But everyone that sees that God is doing through him, that's why every time I'm saying it,
Ndio maana kila wakati nasema utumishi si tunachofanya.
ministry is not what we do.
Utumishi ni kile Mungu anatusaidia kufanya.
Ministry is what God helps us to do.
Nini Mungu anakusaidia kufanya?
What does God help you to do?
Hiyo ndiyo huduma.
That is ministry.
Kila unachofanya wewe bado hakija huduma, kwa sababu hutampa Mungu utukufu.
What you do by yourself has not become a ministry because you will not give God glory.
Just a humble boy.
Kijana tu ambaye mnyenyekevu, kijana mnyenyekevu na fimbo
Just a humble boy with just a stick and a slightly stone.
na jiwe laini
He overcome a giant.
akaweza kumshinda jitu.
God give victory to the humble people.
Mungu anawapa ushindi watu wanyenyekevu.
If you cannot humble, you can never be a victor.
Kama hauwezi kunyenyekea, hauwezi kuwa mshindi.
If you cannot humble, God can never glorify himself through you.
Kama huwezi kunyenyekea, Mungu hawezi kujitukuza kupitia wewe,
Because the opposite of humbleness is pride.
kwa sababu kinyume cha unyenyekevu ni kiburi.
So if God uses a prideful man,
Kama mtu ni mwenye kiburi,
if God used a prideful man,
kama Mungu akimtumia mtu mwenye kiburi,
he knew he will never take any glory from that man.
anajua hawezi kuchukua utukufu wowote kutoka kwa mtu huyo.
Watu wote wenye viburi wanajibebea utukufu wao.
So all the people that are prideful, they carry their own glory.
Just an humble boy with just a stick, just a stick, and just a slightly stone.
Kijana tu ambaye ni mnyenyekevu na fimbo, fimbo tu na jiwe laini.
Wala sio la ngumu, just a slightly.
It's not even the hard stone.
Mimi sijui kama umeona hiyo jiwe laini.
I don't know if you saw that. The slight stone.
Mungu akampa ushindi.
God gave him victory.
Siku utajua ya kwamba Mungu huwapa ushindi wanyenyekevu
The day that you realize that God give victory to the humble ones and not that are prideful, is the day that you walk with victory.
na sio wenye viburi, ndio siku utatembea na ushindi, kwa sababu kila atakachokifanya kupitia wewe
Because whatever that he will do through you,
atataka ajitwalie utukufu.
he will want to take that glory.
Hili jambo la kwanza nataka ujue, kuna vita hujashinda maana una kiburi cha kiroho.
This is the first thing I want you to know. There are some of the battles you have not overcome because you have spiritual pride.
Unafikiri utashinda kwa sababu ni muombaji mzuri.
You think you're going to overcome because you're a great prayerful.
Kwa unasema nimeomba sana naendelea kupigwa.
You say, I've prayed a lot, but I keep on being defeated.
Kuna vita utashindwa
There are battles that you're going to be defeated
ni mpaka umevunja kitu kinachoitwa kiburi cha kiroho.
until you overcome something that is called spiritual pride.
Just a humble boy with only a stick and just a slightly stone.
Kijana ambaye tu ni mnyenyekevu, akiwa na fimbo tu na jiwe laini.
My God, Mungu huwapa ushindi wanyenyekevu.
God gives victory.